Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba taifa letu lina maadui wakubwa watatu: ujinga, umaskini na maradhi. Na katika hawa maadui watatu wa taifa, mimi ninasema hivi, adui mbaya kuliko wote ni adui anayeitwa ujinga. Sasa dawa pekee ya ujinga ni nini? Ni maarifa. Vitabu mbalimbali vya dini na imani vimezungumza mambo mengi kuhusu swala zima la maarifa. Kwa mfano, kuna sehemu imeandikwa kwamba mshike sana elimu, usimwache aende zake, kwa sababu huyo ni uzima wako. Lakini kuna sehemu nyingine anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa hebu tujiulize leo, ni nini hasa faida za kujifunza elimu ya fedha? Nini faida za kujifunza elimu ya fedha? Faida namba moja ya kujifunza elimu ya fedha, inakusaidia kwanza kuijua fedha namna inavyotafutwa, namna inavyotumika vizuri, namna inavyowekwa akiba, namna inavyozidishwa na namna inavyowekezwa kwa usahihi. Ukizijua hizi njia, I say, ni uhakika kabisa utaweza kupiga hatua. Lakini faida nyingine ya kusoma vitabu na kujifunza elimu ya fedha, inakusaidia kupunguza makosa ya kifedha unayoyafanya bila kujua. Changamoto ya ujinga bwana, ujinga ni mbaya sana. Ujinga unafanya kitu kibaya halafu unakiona kama vile ni kizuri, alafu unaweza ukajisifu kabisa, jamani, mimi nimeupiga mwingi, aisi hapa naenda kutoboa, kumbe umeshapuyanga kabisa, umeshaharibu kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu pasipo ufahamu mtu huwa anaona mbele yake ni giza tupu. Kwa hiyo maarifa yanakusaidia kuwipe, yani kama yanakufuta wenge, unakaa katika hali ambayo inakusaidia we mwenyewe kuwa na uhakika na ujasiri wa safari yako ya mafanikio. Kwa hiyo utaweza kurekebisha baadhi ya makosa ya kifedha ambayo umekuwa ukiyafanya. Kwa mfano, kutoweka akiba, kuingia kwenye madeni ya hovyo, madeni ambayo ni mabaya yasiyokusaidia kusonga mbele, kuingia kwenye mikopo hatarishi inayoweza kuondoa mpaka uhai wako. Si unajua mikopo ikikuzidia, ikikulemea, madeni yakizidi, unaweza ukajikuta unasalimu amri, unanyosha mikono unasema, jamani, mimi maisha ya mafanikio nimeamua ku give up. Sitapambana tena kuhusu mafanikio, nitapambana tu ili basi nianze kula na kuishi basi. Lakini sio kweli kwamba wewe hutaki mafanikio, sio kweli kwamba hutaki maendeleo, sio kweli kwamba hutaki kufanya vitu vikubwa. Lakini ukiwa ni mtu wa kujifunza elimu ya fedha itakusaidia kiubinafsi kuweza kupiga hatua bila kuwa na wasiwasi. Lakini pia faida nyingine ya kujifunza elimu ya fedha ni kwamba unakuwa na ubunifu katika kutengeneza, kuzidisha na kuongeza kipato chako. Ubunifu unatokana na mawazo mapya, sawa? Mawazo mapya yanazalishwa na taarifa mpya. Taarifa mpya zinatafutwa kwa makusudi. Hebu hapa niwazungumzie wasomi, ndugu zangu wasomi. Wasomi tuna changamoto nyingi sana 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 sana, kwa sababu msomi akimaliza chuo, walio wengi wanasema kuanzia leo mimi sitasoma tena, kwa sababu elimu ya darasani inatufundisha kuichukia shule, kwa sababu tunadhani kusoma ni adhabu. Ndio maana ukikosea tu kidogo unapata adhabu, unaweza ukarudishwa nyuma kimasomo, kwa maana kwamba usiweze kuendelea mwaka wa pili au mwaka unaoendelea. Unaweza ukapewa adhabu nyingine ambazo zinakuwa ni kama vile kurudia mtihani. Nafikiri ndugu zangu wale wa September Conference, nafikiri mnafahamu uchungu wa mambo ya supplementary, si ndio? Inakuwa ni kama adhabu fulani hivi. La, kuna wakati mwingine unaweza ukapewa adhabu mpaka ya kusitishwa kabisa, huruhusiwi kuendelea kusoma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unajikuta kama vile inajengeka chuki fulani ya kuchukia nini? Elimu. You don't see kama ni kitu kizuri, ingawa tuliambiwa elimu ni nini? Ni ufunguo wa maisha. Sawa? Kwa hiyo maarifa ya kifedha ambayo unajifunza kupitia vitabu, kupitia semina, kupitia mafunzo, kupitia training, yanasaidia kuendelea kukupa ubunifu katika kutafuta, kutengeneza, kuongeza, kuzidisha, kuwekeza na kupiga hatua kabisa katika maendeleo yako ya kifedha. Mimi na uhakika wewe ukiwa ni mtu wa kujiongezea maarifa, utakuwa na taarifa nyingi ambazo zitakuwezesha kuwa ni mtu ambaye unaiona njia sawa sawa, barabara kabisa, unaona Safari yangu imenyooka namna hii. Jifunze bila kukoma, jifunze bila kukoma. Bila maarifa ni vigumu sana kuweza kutoboa, kwa sababu unakuwa vitu vyote unabahatisha, na mbaya zaidi kuliko vyote, watu wasio na maarifa zaidi sana wanaishi sio kwa kutumia akili, wanatumia hisia. Yaani kila kitu ni vuvu vuvu, vururu vururu. Yaani uwezo wa kupangilia vitu unakuwa ni mdogo sana kama huna maarifa. Kwa hiyo my advice today, ushauri wangu, read books, go to seminars, go to trainings. Nenda kwenye seminar, nenda kwenye mafunzo, jifunze, soma vitabu. Hii itakuwa ni moja ya kitu ambacho kitakusaidia kupunguza matumizi ya hisia na kuongeza matumizi ya akili, kwa sababu akili na hisia ni vitu viwili tofauti, lakini viko kwenye sehemu moja ya mwili wa binadamu, viko ndani ya mtu, kwenye sehemu inayoitwa nafsi. Hisia zina nguvu yake, akili ina nguvu yake. Kwa hiyo ili kuongeza matumizi makubwa ya akili katika mambo yako, lazima akili iwe inapata chakula kinachoitwa maarifa. Lakini kama huna maarifa, utakuwa unaishi kwa kutegemea matumizi ya hisia. Hii itakuwa ni changamoto, utashindwa kupiga hatua kwa wakati. Labda nikwambie tu kwamba unaweza ukajiongezea maarifa kupitia hichi kitabu kinaitwa Nguvu ya Pesa. Kinakufundisha namna ya kutumia pesa vizuri ili kufanya mambo makubwa. Si unajua nguvu ya kupushi vitu vitokee? Hichi hapa utakipata popote ulipo Tanzania. Lakini pia kuna kitabu kingine kinaitwa Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha. Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha kinakufundisha namna ya kujenga nidhamu ya fedha kwa vitendo. Ingawa kinafundisha mambo mengine kama kupata, kutunza na kuzidisha na kuwekeza. Ni mambo mengi. Kuna amri pia za fedha ambazo ni marufuku kuzivunja kama kweli una ndoto za kufanikiwa. Naamini kwa kusoma vitabu tutaweza kushinda ujinga, lakini pia tutaweza kukabiliana na umaskini. Elimu ya shule inatufundisha kukariri, elimu ya maisha inatufundisha kuishi. Hatuwezi kufanikiwa kifedha pasipo elimu ya fedha. Asante sana. Niambie kwenye comment, unadhani kwa nini wasomi wengi hawapendi kuendelea kujifunza elimu ya fedha? Kwa nini wasomi wengi wanashindwa kuendelea kuthamini maarifa? Hebu niambie. Lakini pia niambie, kwa nini watu wengi siku hizi hawapendi kusoma vitabu? Niambie kwenye comment. Lakini pia unaruhusiwa kuniambia umesoma vitabu mara ya mwisho lini, na je, umeona mchango gani katika swala zima la usomaji wa vitabu kwenye safari ya mafanikio? Karibu, usahau kushare, kulike na kucomment, lakini pia usahau kusubscribe ili wa kwanza kupata masomo mengine nitakapokuletea kwa wakati mwingine. Asante, mimi naitwa Festo Amos, nakwambia ishi maisha makubwa, tukutane wakati mwingine.